Haya, vipi una shida? Nikamwambia kuna shida, zile siku zimeshafika. Sawa sawa sawa.
Eh.
Basi karibu mimi hapo nilikuwa natoka naelekea shambani.
Mhm.
Umeona? Akasema haya, sasa sawa.
Mm.
Sasa karudi akanikaribisha tukakaa kilingeni pale. Kabla hajaingia kazini mimi nikaanza kumueleza.
Eh. Eh.
Nikamwambia sasa mzee, kuna ndoto mimi zinanisumbua usiku.
Mm. Eh.
Umeona? Kuna ndoto zinanisumbua.
Mm.
Kuna watu wanakuwa wananifuata usiku.
Eh.
Umeona? Wanafika mlangoni pale, wanazunguka ile nyumba unaolala mimi.
Mm.
Wanasimama mlangoni pale wananiita, wanagonga gonga na ngoma na nini na nini. Umeona? Akaambia hizo ndoto umeshaota kama safari ngapi?
Mm.
Nikamwambia mimi nimeota kama hii sasa ni safari ya tatu hii leo kuamkia leo.
Okay. Mm.
Sasa kanambiaje? Ni sawa. Maana nikakwambia kwamba kuna kitu ambacho unatakiwa uje usaini ili usiendelee kufanyeje?
Eh. Eh.
Usiendelee kusumbuliwa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Basi sawa.
Aha.
Nakaa chini hapa akaniambia sasa ni kitu gani hicho mzee ambacho unaniambia kwamba mimi ni saini?
Eh.
Ananiambia sasa ipo hivi. Wewe katika harakati zetu za kazi, akaanza kunisimulia akaniambia mimi hii kazi unaiona hii kazi mimi naifanya.
Eh. Mm.
Lakini mimi hii kazi naifanya lakini naongozwa na nguvu kubwa sana za kichawi.
Eh. Eh.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo hii kazi mimi ninayoifanya hii kazi ni ya manyakunyaku.
Mm. Aha.
Hii kazi ni ya manyakunyaku.
Eh. Okay.
Yaani ni mganga lakini pia ni mchawi.
Chawi.
Akanieleza hali halisi.
Eh.
Akaniambia hichi ninakueleza wewe kwa sababu wewe ninakuona kabisa ni mtu ambaye ni sahihi na kazi yetu hii unaenda kuifanya, tutaungana na utaona mafanikio yako utakuwa safi tu.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia kwa hiyo mzee inamaanisha unataka uniunge kwenye group lako? Nikamwambia kwamba hamna, mimi sitaki kukuunga. Ila tunataka uwe msimamizi wa kazi zetu. Sisi tutakuwa tunakutuma tu kwenda sehemu sababu wewe uwezo unao.
Okay.
Umeona?
Mm.
Uwezo unao na kuna uwezo pia tutakuongezea maradufu. Wewe utaingia sehemu yoyote ile na utakuja na utakuwa unatuletea kila tunachohitaji kutoka kwa mtu yoyote yule na sehemu yoyote ile.
Mm. Okay. Yeah.
Mimi nikamwambia mzee, hiyo kazi mimi
Mm. Utaiweza.
sitaiweza.
Mm.
Kama ndo hayo, kama umeshindwa kunipatia kinga kunisaidia, mimi sitafanyeje?
Eh.
Sitaiweza.
Utaiweza.
Sababu katika simulizi, katika ile niliyokuwa zile ndoto nilizokuwa namsimulia kwamba naota ile ndoto ya mwisho kwamba niliyomuota yumo
Mm. Hukumwambia.
sikumwambia, mimi nilichuna.
Eh.
Umeona? Nilitulia tu ili bali nione kwamba ataweza kujigusia au niaje.
Mm. Ehe.
Lakini katika majibishano ya hapa na pale yeye hakujitaja.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Ila aliniambia wale ni moja ya watu ambao wanaonitaka niingie kwenye kundi lao.
Sawa.
Kwa hiyo kwenye kundi lao hapo bila kuungana nitateseka sana, yani nitahangaika sana, kila ninachokifanya lazima nitahangaika, watanihangaisha sana, mwisho wa siku nitakuja kupotea tu ghafla, nisitajulikana nimeenda wapi.
Mm. Mm. Okay, sawa. Wapi? Eh.
Haya, akamwambia ndio hivyo eti. Nikamwambia mzee, mimi hiyo kazi mimi
Utaiweza.
sitaiweza, hiyo kazi ni ngumu sana. Mimi nikaondoka.
Mm.
Nikawasha pikipiki yangu nikaondoka, nikamwacha na yeye pale akairisha na kwenda shambani, akabaki huko pale, nikarudi mpaka nyumbani.
Eh.
Kaenda sasa nikamueleza yule bibi sasa yale manyakunyaku aliyokuwa mauzauza aliyokuwa yananikuta usiku.
Eh.
Umeona, nikamwambia bibi, siku ya kwanza mimi nimeota hapa hivi watu wamekuja wananiitaita pale nini, lakini baadaye tulibishabishana nao pale, nikawa nimeshtuka kutoka kwenye ndoto, nikawa nimekaa tu.
Eh. Eh.
Siku ya pili napo hivyo hivyo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Siku ya tatu sasa ndio nimeota, nimekuota wewe pamoja na yule mtaalamu wote na jopo lake wote mmenifuata mimi.
Eh. Eh.
Wote nyinyi.
Mm.
Yule bibi akacheka kweli akasema, ha, mjukuu wangu acha matani. Hata mimi naye kumbe uliniona.
Eh.
Nikaambia kwamba nilikuona hata wewe.
Mhm.
Akanambia safi kabisa, ni afadhali umekuwa muwazi. Na sisi nao tunapenda watu ambao ni wawazi.
Ehe.
Ni kweli kabisa mjukuu wangu.
Sisi tunataka tukuweke kwenye kundi letu, unafaa.
Kwenye kundi lao. Eh.
Yaani unafaa katika kazi yetu, wamesha kuangalia unakuona unafaa kabisa.
Mm.
Lakini nikaambiaje mimi? Nikaambiaje lakini mbona sisi huko kwetu vitu hivyo havipo? Na mimi itawezekanaje mpaka hivi vitu mimi nikamilisha? Muone kama mnaniweka kwenye wakati mgumu, alafu kiangalia na umri wangu mimi ni mdogo, sitaweza kufanya hivyo. Sasa hivi miaka, japo sijafikisha miaka 35, niko nacheza kuna 32, 33.
Mm.
Naweza kusema umri huo ni mdogo sana. Sasa tunafanyeje hapa? Mimi hiyo kazi siwezi bibi yangu.
Mm. Mm.
Kaniambia hiyo kazi utaiweza. Tena ni simple sana yani.
Yeah. Yeah.
Kaambia hamna, hiyo kazi siwezi.
Yeah.
Nikaondoka bana. Kaambia haya, wewe zila, lakini kaa ukifikiria muda wote tunakuingiza. Wewe utake usitake lazima uingie.
Yeah.
Tofauti na hapo utakuwa hauna maisha.
Okay.
Nikaondoka, huyu bibi ananiambiaje hapa? Basi nikaondoka, nimefika kijiweni, yani hata sina raha, yani nimekaa tu nikujiwazia. Hata sometimes mteja nakuja mpaka anafika anagusa na pikipiki yangu anaipiga dogo, vipi mimi hata sielewi wala nini, niko pale anajiwazia mawazo kede.
Mm. Yeah.
Matatizo sasa imeshakuwa kona, yani kila kwangu, kila kukicha kwangu afadhali ya jana, matatizo yanishii.
Yeah.
Yaani ilifika sehemu sasa ikabidi sasa nikasema sasa hapa bana inabidi tu mimi angalau hata nife tu, nijiue tu nife.
Mm.
Sababu kero zimezidi.
Okay.
Sasa hapa nitakuwa ni mtu wa kukimbizana, nitakuwa ni mtu wa mapambano mpaka lini?
Yeah.
Nikaa nikajiwaza, niwaza mambo mengi sana.
Mm.
Kaa pale jioni nafika basi nikarudi nyumbani, hata walivyopika mimi sikula wala nini. Naingia tu zangu geto nikalala.
Yeah.
Nilipolala usiku sasa ndio washenzi sasa wakaja.
Walikuja?
Kuja usiku nyuma ya watu kama 9 hivi.
Eh. Mhm.
Akiwemo mtaalamu yule mganga mwenyewe.
Yeah.
Umeona? Sasa mimi niko nimelala.
Mm.
Nikasikia kama vile napitiwa na upepo. Upepo ukaenda, umaliza ukarudi tena.
Eh. Mm.
Upepo mkali kabisa, ni mpaka shuka lenyewe liliinuka likatoka.
Okay, okay.
Lakini sasa mimi nimetoka shuka na yule dogo alikuwa naye amejifunika shuka lake, lakini shuka la dogo bado kajifunika tu fresh, alafu na elewi bado kalala.
Ah, okay, okay.
Umeona?
Mm.
Basi mimi niko zangu pale. Basi nunua hivi.
Mm.
Pepo nikashangaa, upepo ajabu, sina shuka. Nikachukua tochi nikamulika mulika pale, nikaicheki ile shuka ilikuwa imepeperushwa imedondoka chini ya uvungu kwa pembeni.
Yeah.
Nikawa nimeokota, nimerudi nimekaa, nimejifunika ile shuka nimekaa.
Okay.
Najiwazia. Kidogo usingizi ukanichukua tena.
Eh.
Umeona? Basi nimeendelea kulala hapa. Sasa ananiita, ananiita, ananiita yule mganga, naona anagonga gonga kidumu, ana kama kibuyu fulani hivi.
Mm.
Anakigonga na mkia, anatikisa tikisa hivi, anakigonga, anakigonga, anakipuliza. Hao wengine wapo wanaendelea kuita na nini, mimi nakataa, mimi nakataa, nakataa, nakataa na nini.
Mm. Mm.
Basi baada hapo nikaa nikashtuka tena kutoka usingizini.
Yeah.
Nikaa pale, jamani, mauza gani haya? Saa 9 hiyo.
Mm.
Jamani, mauza gani haya? Basi nikakaa sikupata usingizi.
Mhm.
Nikaamka. Nikaamka asubuhi. Nikaambia, bibi, mimi kwa kweli hapa kwako.
Mm.
Hapa kwako mimi nimefanyeje?
Mm.
Mimi nimechoka.
Okay.
Mimi muda wote nitafanyeje? Muda wote hapa nitaondoka.
Yeah.
Umeona? Muda wote mimi nitaondoka, na hiyo kazi unayonipatia, unataka kunipatia, hiyo kazi ni ngumu sana, sitaiweza. Tena usiku penyewe mmekuja mmenisumbua, hata sijalala. Mimi si nimeshawaambia kwamba hiyo kazi sifanye.
Yeah.
Kwani mtu akipewa kazi akikataa, kwani kuna ulazima? Naambia kwamba yani wewe, sisi huwa tuna utaratibu wetu.
Eh.
Tukimtaka mtu kwenye kazi yetu lazima tumpate.
Okay.
Haijalishi kwamba tutatumia nguvu gani, lakini lazima tumpate.
Lazima apatikane.
Lazima apatikane. Sasa wewe nakushangaa.
Yeah.
Wewe sasa hivi unakataa, wakati kila kitu sisi tunacho cha kwako.
Mm. Yeah.
Kila kitu tunacho.
Okay.
Sasa kwa taarifa yako, kucha zako tunazo za miguu na mikono, kucha.
Yeah. Kucha.
Nywele zako tunazo za kichwa na chini, zote tunazo.
Okay.
Tuna kivuli chako.
Yeah.
Kwa hiyo wewe hauwezi, na tumeshakifunga, huwezi kuenda popote pale.
Lazima uingie kwenye kampuni yetu.
Eh, eh.
Yaani iwe isiwe.
Eh.
Ukitushinda basi tutaona kwamba umetushinda, lakini sio rahisi kama unavyofikiria wewe.
Eh. Okay, okay.
Basi mimi nilikuwa nimepanga safari siku hiyo, nikaamka muda huo bibi huyo bibi ananieleza maneno, nikairisha hata sikuenda kumishemishe, nikakusanya nguo zangu, nikaenda mtoni, nikafuafua zile nguo, nikafua, nikaanikia zikakauka, nikaoga, nikarudi nyumbani, nikaja nikalala.
Mm. Mm. Eh.
Baadaye nimesikia njaa, nikapanda senta, nikaenda nikapata chakula, nikarudi nyumbani kusikilizia.
Mm.
Basi nimekaa kaa pale, usiku ukawa umeingia.
Mm.
Sasa usiku huo ndio ulikuwa huo sasa ndio ulikuwa timbwili la kutosha. Yaani siku hiyo wamekuja mapema tu saa 5
Saa 5 usiku.
usiku.
Okay.
Sasa wako wamekuja. Tena siku hiyo wamekuta bado mimi hata sijalala, bado nipo tu nimekaa, niko macho na tafakari.
Uko macho. Eh, eh.
Tafakari mambo jinsi yanavyoenda.
Mhm.
Basi nifika pale siku hiyo sasa walikuja kimazingara ya kichawi.
Eh.
Lakini walipofika pale walionekana kawaida tu kama watu wengine, lakini mavazi yao wakiwa wamevaa vile vile.
Mm. Kama watu wengine. Eh. Okay.
Umeona?
Mm.
Walikuja pale, walifika pale mimi nilikuwa nimefunga mlango, ghafla mlango ulikuwa wazi.
Eh.
Watu wakaingia. Waliingia pale,
Eh.
nikaona mwingine sio alipachika nini pale. Naona mwanga, chumba kikawa cheupe chote.
Mm.
Cheupe chote, akaingia yule mtaalamu. Ingia yule mtaalamu akaniambia, sasa dogo,
Mm.
hapa sisi tumekuja kufuata kitu hicho
Kimoja.
na kuna vitu hivyo,
Viwili.
uchague kati ya kimoja chake, uungane tuwe kitu kimoja tufanye kazi,
Eh. Mm.
au tukutoe duniani.
Okay.
Yaani hapa sisi tumekuja na maswala hayo, tumekuja na maswala mawili.
Mawili. Mm.
Basi kuja na maswala mawili hapa, tumekaa zetu hapa. Sasa mimi niko nafikiria sasa hapa nimekaa nimesikilizia. Mimi walikuwa naongea, mimi nimekaa kitandani na waangalia wamezunguka, yani watu wamejaa mwanangu hapo, kuna mistari miwili, kuna wa mbele, kuna wa nyuma.
Mm. Mm.
Umeona? Napanga mstari pale. Kwa hiyo umedharau maongezi yetu, si ndio?
Mm.
Nipo kimya tu, mimi nawaangalia, siongei chochote, yaani nipo kimya.
Eh.
Basi yule mzee akatoa moja ya kibuyu chake, akakigonga gonga pale, zikatoka dawa fulani hivi kwenye mkono wa kushoto.
Mm. Mm.
Akaniambia kwamba ninakupa dakika 5
Eh.
za kufikiria, sababu tumeshakubembeleza
Ya kutosha.
vya kutosha. Kwa hiyo muda huu sasa,
Mm.
huu ni muda wa kuharibiana, sio muda wa kubembelezana tena. Muda wa kubembeleza umeisha.
Mm. Mm.
Nakupa dakika 5 za kufikiria. Mimi nimenyamaza, yaani muda huo umeingia, mimi nimenyamaza kimya, siongee kitu chochote, mimi nawaangalia tu.
Okay, okay.
Wanaongea, nimetulia tu, mimi nawaangalia.
Mm.
Basi baba. Wakahesabu pale dakika zao, zikawa imebaki kama dakika 2. Wakawa tangaza ikitoka dakika wanasema imebaki dakika ngapi?
Mm. Mm.
Mpaka zikawa zimebaki dakika hizo dakika 2.
Mbili.
Ile dawa wakati huo anayo ameshikilia. Na mimi wakati huo sijui hata ile dawa anataka aifanyie nini wala sijui ni maana gani nini, mimi sielewi.
Ehe. Eh.
Umeona wale wengine wapo kimya waongee, ni yule mganga tu ndo anaongea, yule mtaalamu yule.
Eh, eh.
Umeona ndo anaongea.
Okay.
Basi zangu pale kaambia sasa hapa nijibu nini? Nikubali nikatae?
Mm.
Basi mimi nikamwambia kwamba mimi sipo tayari kufanya kazi hiyo mnayotaka nyie.
Eh.
Basi wale wengine wakacheka sana, wale waliokuwa nyuma pale wakacheka sana, kutoa sauti za ajabu ajabu, yani vicheko vikatawala mle ndani.
Mm.
Baadaye wakatulia.
Mhm.
Walivyotulia basi ile dawa alikuwa ameiweka kwenye kibuyu pale, akaichukua akairudisha kwenye kibuyu, akachukua tena kibuyu kingine akaigonga gonga ile dawa.
Mm. Eh.
Sasa kabla hajafanya kile anachotaka, maana alimwaga tu, afu baadaye akawa anaangalia.
Mimi nikajikuta tu mimi naropoka.
Mm.
Mimi nikaambia mzee, jamana hivi kumbe hata wewe kumbe ni mtu mbaya sana.
Okay.
Yaani wewe kumbe unajidai ni mganga afu kumbe hata huna uganga wowote wala nini tu ni uganga wa kishenzi wa kusaidia watu ili waungane na wewe, si ndio?
Eh, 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 eh.
Akaniambia kwamba huu sio muda wa mahojiano.
Eh.
Unachotaka utie unatii saini, utii saini.
Aha.
Basi mimi nikamwambia mimi saini sitii, wewe fanya unachofanya.
Eh.
Basi yule mtaalamu alinipulizia dawa. Ile dawa aliyokuwa ameshikilia pale.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ile dawa alipiga pa!
Mm.
Ile dawa ilikuwa imenirukia pale nilipokuwa nimekaa, nikasambaa mwili mzima. Yaani kile kitendo cha ile dawa tu, yani kunigusa tu mwili hivi.
Eh.
Blaza, nilijikuta yani nakuwa yani nanyanyuka ghafla tu pale, alafu nabadilika na kuwa mtu wa ajabu kinoma pale, yani nabadilika pale yani sasa nikanyanyuka pale nikamfuata ule mzee pale pale.
Eh.
Kafika ule mzee nikamkwida ule mzee, nikamshika ule mzee.
Eh.
Nikamwambia sasa mzee, ona mzee sasa umekuwa, unaona sasa umefika mahali pake.
Eh.
Sababu huyu hapa kijana alikuja kwako anahitaji matibabu.
Mm.
Alafu huyu kijana huyu ndo anataka umfanyie mauzauza. Sasa kwa taarifa yako huwezi kumfanyia chochote kile unachotaka.
Mm.
Na kama mkihitaji kuendelea vita na huyu kijana, mtafanyeje?
Mm. Mm.
Mtaumia.
Okay.
Kwa hiyo nyinyi wewe muendelee kumwacha hivyo hivyo, na mnatakiwa mumpe ruksa aondoke aende anapotaka.
Okay.
Tofauti na hapo, wakati huo sasa mimi niko nimemkwida, sasa mimi mzimu wangu nimeshapanda, mimi sielewi chochote, yani mimi nitukia tu nimeshafanyeje?
Eh.
Nimemng'ang'ania yule mtaalamu, nimemkaba kinoma, ni mtaalamu anatetemeka tu, anatetemeka tu.
Okay.
Basi nikampampa pale onyo, baadaye akawa ameondoka.
Mm. Eh. Eh.
Basi alipoondoka akasema kwamba sawa mzee, tumekusikiliza unaondoka, lakini huyo kijana bado tunamhitaji, hatujashindwa.
Ehe. Kwa hiyo ni mizimu yako ndio ilikuwa inaongea pale.
Sasa wakawa wameondoka. Ndio ilikuwa inaongea. Umeona?
Sawa.
Sasa baadaye ya kuondoka sasa, kumbe dogo zile mishemishe zote Yesu alikuwepo pale, alikuwa ni mzima, alikuwa anaangalia.
Mm. Eh.
Alafu kumbe dogo alikuwa anafahamu mishemishe zote za bibi yake anazofanya.
Eh. Eh.
Umeona?
Kwani dogo naye ni mchawi?
Dogo sio mchawi yeye.
Mm.
Yeye dogo sio mchawi, lakini alikuwa anaelewa issue zote za nani? Za bibi yake, alikuwa anazijua. Mimi sasa sikujua kwamba dogo ni mchawi, sababu dogo masaa yote mimi nilikuwa naye pale, yani masaa yote mimi nilikuwa naye.
Eh. Ah.
Lakini hata katika masuala ya ndoto na nini, mimi haikuweza kunitokea hata siku moja kwamba nimemuona dogo na yuko na ile kundi.
Mm. Eh. Okay.
Lakini nilikuwa nikishtuka yule dogo nilikuwa namuona pale. Baada ya kuondoka jamaa, mimi nikawa nimerudi kwenye hali yangu.
Ah.
Sasa kumbe yule dogo ambao tunalala naye mle, yeye anajua vizuri kabisa skendo za bibi yake na nini.
Mm.
Mimi nilikuwa sielewi, maana yule dogo nilikuwa nikilala na nikishtuka kwenye ndoto zangu namuona yupo.
Eh.
Sasa baada ya kuondoka wale watu, ndo dogo akaanza kunihadisia sasa yaliyo ambayo yametokea.
Kwa hiyo yeye aliamka.
Yeye aliamka.
Okay, sawa.
Yeye aliamka.
Eh.
Yaani yeye aliamka baadaye ndo akaanza kunielezea.
Eh.
Ananiambia, se dogo brother, aisee wewe ni noma.
Eh.
Kaambia noma, noma ya nini tena?
Mm.
Hivi nikamuuliza hivi baada ya pale kujibishana na wale watu ni nini kilitokea? Maana yani baadaye nilijikuta yani mimi hata sielewi chochote yani. Akaniambia mizimu yako silipanda.
Mm.
Mizimu yako ilipanda, yani ikamkaba yule mtaalamu ikamkaba.
Mm.
Yaani ilimkaba kweli na ilimpa onyo sana asiendelee kufuatilia fuatilia.
Aha.
Kama nakufuatilia hakuna mtu ambaye anakuweza kwa namna yoyote ile.
Eh.
Kaambia haya. Nikamwambia kwani shida nini?
Mm.
Nikamwambia kiukweli mimi ngoja tu nikwambie rafiki yangu.
Eh.
Mimi bibi yangu kazi zote anazozifanya mimi nazifahamu.
Eh.
Na nilishindwa tu kukwambia kwa sababu nisingeweza kukwambia kwa sababu usingeweza kuishi na mimi. Labda ungeona kama vile mimi nataka nikunyime nafasi ya kuishi na mimi, au nataka nikukatae.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo si ndio maana sikutaka kukwambia chochote kile. Mimi bibi yangu ni mchawi.
Okay.
Alafu na mimi naye tayari nimeshaungwa kwenye jopo la wachawi.
Eh.
Mimi wago nakujaga kunichukua mimi hapa Na naenda nao huko.
Eh.
Yaani mimi mwenyewe unaponiona hapa hivi, yani nishaga kula vitu vya ajabu ndugu yangu, acha tu. Yaani kila siku kwetu tuna sherehe, yani vitu unavyokula ni vya ajabu ajabu, unashangaa minyama, unaweza ukashangaa ukakuta kiganja cha mtu, unatafuna tu unakula tu kiroho safi.
Eh.
Sana mimi nilivyoanza kukaribishwa
Eh.
kwanza karibishwa mimi nilikuwa nakula, nilikuwa napewa maini na utumbo. Yaani chakula kangu kilikuwa ni kikubwa ni maini na utumbo.
Ah, okay.
Mwisho wa siku baada ya kuzoea zoea vile vitu ndo nikawa na mixiwa na vitu vingine vingine kibao.
Eh.
Yaani nishakula vitu vya ajabu ajabu, wewe amini ndugu yangu. Yaani mimi mwenyewe nishajaribu kujikomboa kutoka huko, mimi nishashindwa, nimeshamwachia Mwenyezi Mungu tu, yeye mwenyewe ataamua atakavyoamua mwisho wa siku.
Shindwa. Eh.
Umeona? Kwa hiyo nikamuuliza, kwa hiyo na wewe ni mchawi? Mimi ni mchawi, sasa nitafanyeje?
Mm.
Mimi sina baba wala sina mama.
Eh.
Ndivyo wazazi wangu nilivyozaliwa mimi, wazazi wangu
Mm.
kuna yo itokea ya kijiji hapa, hichi kijiji unachokiona sisi tulihamia, ila kijiji ulichokuwa ulifukuzwa.
Eh.
Wazazi wangu walichomewa moto. Umeona? Wazazi wangu walichomewa moto kwa sababu ya huyu bibi.
Mhm. Eh.
Umeona? Wakapigwa wakauawa, sababu ilikuwa imeshakuwa kero hapo kijijini, ishasumbua watu sana.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo hata hapa sisi tumehamia. Kwa hiyo mimi sina baba wala mama. Kwa hiyo mimi nimekuwa tu nikaja nikakutana nayo mazingira. Kwa hiyo nisiwezi kuchomoka, yani hapo nimeshakula kiapo, nimeshakula nini, kila kitu nimeshapewa, niko furu kama unavyoniona mimi.
Eh. Hana namna ya kutoka.
Umeona? Yani sina namna ya kutoka jinsi anavyoniambia.
Mm.
Kaambia sasa kwa nini hukuniambia mapema na mimi naye angalau nijue jinsi ya ungeniambia tu. Mimi kwani ungeniambia singewezekana tu, kwa nini ulinificha?
Eh.
Akaniambia kwamba mimi niliogopa kukwambia, nilihofia kwamba unaona labda nataka kukutenga, lakini ukweli halisi ndio huo.
Mm.
Lakini kwa heka heka nilizoziona, brother, sidhani mpaka tujipange.
Eh. Ehe.
Yeye mwenyewe ananiambia mpaka tujipange. Maana kile mizimu yako iliamka ilifura kwanza jinsi ulivyotoka kwanza ulivyosimama pale kitandani na kwenda kumkwila yule mzee.
Eh.
Yaani hata bibi yangu mwenyewe alitetemeka. Alitetemeka vibaya mno, yani watu wote walitetemeka vibaya mno sababu walikuwa wanamtegemea uliomkaba ndio mkubwa wa kikosi.
Ah. Mm.
Ndio mkaba ndio mkubwa wa kikosi.
Wa kikosi. Mm.
Watu wote walitetemeka pale. Kwa hiyo mizimu yako ilitoa onyo kali sana.
Eh.
Kwa yoyote atakayejaribu kufuatilia ataishia motoni.
Okay.
Ataishia pabaya sana.
Eh, eh.
Umeona? Anzi kaambia mengine walioongea akasema ni hayo tu, alimpa tu onyo, baadaye ukarudi kwenye hali yako ya kawaida.
Mhm. Eh. Eh.
Nikasema sema basi fresh, hamna noma.
Mm. Mm.
Kaambia lakini mimi dogo, mimi hapa kwenu sio mkaaji sana.
Eh.
Mimi hapa kwenu sitakaa sana maana mauzauza nazidi. Nikamwambia kwa nini? Wewe kwa vile umeshafahamu, wewe si ukae tu.
Mm.
Nikamwambia hamna, mimi siwezi kukaa na wachawi.
Eh, eh.
Mimi siwezi kukaa na wachawi hata siku moja. Kwanza mchawi mimi ni adui yangu mkubwa sana ya katika maisha yangu mimi.
Okay.
Na nashangaa ni kwa nini kila ninapokuwa ninaenda lazima nikutane na hawa watu, kwa nini? Na wananifatafata, sioni sababu mimi ya hawa watu ya kunifatafata.
Eh.
Na siwezi kuungana mimi kazi ya kichawi, na hata naweza niungane, ni uchawi una kazi, una maana gani?
Eh. Eh.
Mbona sioni hata faida yoyote ya uchawi. Yeye mwenyewe ananiambia, ndugu yangu, yani mimi mwenyewe yani hapa kazi yani nakwambia ni kwenda tu kusumbua watu, yani ukifika kwenye nyumba ya mtu naangalia hata kukuta hela huna uwezo wa kuchukua, hata ukikuta chakula uchukui, sasa ni kuvuruga vuruga tu, mtakuta mwagika hapo unawasumbua watu wasinanilii, wasilale.
Eh. Eh. Eh.
Nikamwambia I say hiyo nayo ni kazi. Kwa hiyo hiyo tu ndio nyewe mnakuwa. Yaani kazi yetu tunaga nanilii, kazi yetu si ni kuroga tu watu na kusumbua watu. Hatuna kazi nyingine. Nikamwambia kwa hiyo mshahara nyewe, mshahara wa kazi yenu hiyo ni nini? Yaani mshahara wetu ni chakula tu.
Eh.
Hicho tunacho, yaani tulishakula watu wengi mno.
Aha.
Yaani tulishakula watu mno basi, yaani usiombe tu basi. Mimi mwenyewe natamani nitoke mwa, lakini siwezi, tatokaje?
Eh, eh.
Nishazoea, natamani nikitoka, nikisema nitoke hawa hawezi wameshaniweza.
Mm.
Umeona?
Okay.
Basi bana, mimi nikakaa pale nikawa tafakari jinsi ya kuondoka pale nyumbani.
Eh.
Basi
Aha.
Ikawa ikiamka ikifika usiku wale watu wanakuja. Wakishakuja wale watu mizimu yangu inapanda inatoka nje, yani inafukuzana nao yani inafukuzana nao, yani inafukuzana nao sana, yani matangazo hapa na pale.
Sana. Eh.
Mwisho wa siku sasa yule bibi kaonekana sasa nimekuwa kero pale kwake.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Basi ikabidi mimi nifanyeje? Nipange safari zangu niondoke.
Mm.
Naambiwa dogo, mimi leo naondoka, sababu nilimwambia tu asubuhi hiyo hiyo, nikamwambia mimi leo nafanyeje?
Unaondoka.
Mimi leo naondoka, naenda zangu. Naenda wapi? Nikamwambia mimi huwa popote kambi, huwa sinaga sehemu maalum ya kupiga kambi.
Eh.
Mimi napiga kambi popote pale. Sema
Okay.
basi fresh, hamna noma blaza.
Mm.
Sawa sawa. Basi
Eh.
nikatembea. Panga vitu vyangu kuweka kwenye begi, nikawasha toyo yangu. Sijui hata naelekea wapi, yani sielewi yani.
Unaondoka tu.
Umeona mimi naondoka.
Mm.
Basi nikatembea, nikatembea, nikaelekea mpaka nikafika kwenye kijiji kimoja kinaitwa Gantamome.
Eh.
Ngulimi huko, kuna Ngulimi ndani ndani, kiko wilaya ya Serengeti.
Aha.
Umeona? Kafika zangu kule.
Mm.
Kutana na roji, muda masaa yalikuwa ameenda, nikaingia roji, nikapaki, nikasikilizia, nikalala.
Eh.
Asubuhi yake nikaamka kuangalia ule mji jinsi ulivyokaa.
Mm.
Basi katika pita pita na nili yangu usafiri wangu mimi si nilikuwa nimeupaki mle roji.
Eh.
Basi baadaye katika pita pita nikakutana na muuni mmoja, akaniambia vipi? Nikamwambia fresh, mambo ni aje? Sasa shwari, vipi wewe? Wewe ni mgeni mazingira haya vipi? Mbona naona unaangalia angalia mazingira? Nikamwambia mimi sina muda hapa sana. Kwa hiyo unaelekea wapi?
Eh.
Nikamwambia mimi nipo tu nazunguka. Akaniambia wenzetu mtoni huko tukatembee tukaangalie watu, kuna watu wanapiga piga bidhaa huko tukaangalie.
Mtoni. Eh. Mm.
Nikamwambia basi fresh twenzetu. Basi nikaondoka na huyo jamaa.
Mm.
Basi hapo nimeondoka pale.
Aha.
Kafika sehemu tukakaa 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 tukavuta bange tukavuta bange tukavuta bange.
Mm.
Baadaye nikawa nimesikia kama vile jasho jasho fulani hivi.
Mm.
Kaambiaje mwanangu, hivi hapa kwenye huo mto hamna sehemu angalau kidogo ya kuogelea?
Mhm. Eh.
Ambia sehemu ya kuogelea kuna sehemu nzuri tu, hata ina jamu, achana hapa tupande kwa juu kidogo pale, yani kuna sehemu nzuri tutapiga mbizi fresh.
Eh.
Akasema nikamwambia na siku nyingi sijaogelea, hebu nisinikize. Hapo nishatinga vibaya, hamna nishasizi, yani sielewi.
Eh.
Basi kafika zangu pale nini kwa nikavua nguo, jamaa naye akavua nguo. Nikamwambia mwanangu, hebu jirushe kwanza uwe usimame nione urefu wa huo mto.
Eh. Aha.
Kweli jamaa naye kweli akajirusha, akaenda akatembea akatembea akatembea, kweli akafika sehemu akawa kadri alivyokuwa anazidi kutembea nasogea mbele, kuna sehemu alienda yani kazama mpaka akainua mikono hivi, maji akawa amefika huko amesimama, akaibuka ibuka, akaambia kwa hiyo pale ndipo alikuwa amesimama yeye urefu.
Mm.
Yaani kazama kichwa mikono maji imefika, nyosha mikono lakini maji bado yamefika huko.
Ah.
Haya akasema basi sawa, hamna noma.
Eh.
Jamaa akapiga piga pale mbizi, mimi nimekaa namwangalia tu, akasurvive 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 pale. Mimi nikamwangalia baadaye akanambia akachomoka, anambia mwanangu usipige mbizi sasa tu tuende, unajua mimi nimeagizwa samaki, natakiwa niende pale nikachukue samaki niende zangu nyumbani tukapike.
Mm. Eh. Mhm.
Umeagiza. Basi poa, ngoja mimi nijirushe chapo tu nioge tuondoke.
Eh.
Basi bana, mimi nilikuwa nimeshavua nguo nimekaa zangu tu pale niko namsikiliza. Alipotoka hivyo niambia ameagiza samaki, mimi naye nikajirusha.
Eh.
Babu kujirusha kwenye ule mto.
Eh.
Nilirudi kwani?
Aha.
Sikurudi.
Haukurudi?
Sikurudi kabisa yani.
Ilikuwaje?
Yaani nilipotea yale mazingira kabisa. Nilivozama hivi nilienda mpaka kule chini, sawa.
Mm. Okay.
Nilivyoenda kule chini nikakutana kulikuwa kuna tope la maana.
Eh.
Sasa katika kwenda yani kujirusha hivi, mikono itangulie hivi, ile mikono ilienda ikakita kwenye zile tope ndani mle.
Mm.
Tope ziliingia mikono ya sasa haizi hii. Sasa kuichomoa sasa ile mkono. Yaani nikisema nachomoa huu mkono, nikirudisha huu nazama.
Eh. Mm.
Nikisema nachomoa huku nikirudisha huu nazama, babu nikaendelea kunywa maji mle.
Ah, okay. Mm.
Nimekunywa maji mle. Sasa jamaa yuko pale ananiangalia, anaangalia huyu jamaa, mbona huyu jamaa haibuki?
Mm. Okay, okay.
Umeona? Huyu jamaa mbona haibuki?
Mm. Mm.
Hatimaye akapiga yowe pale.
Eh.
Umeona?
Mm.
Akakimbia anapiga yowe, jamani msaada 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 jamani, mtu ametupotelea humu, mtu ameanguka kwenye maji, ameanguka kwenye maji.
Mm.
Basi yowe ikawa imepigwa pale nini, wana kijiji wamekuwa wamekuja pale, ameangukia wapi hapa? Wakaanza kujirusha.
Mm.
Baada ya mimi sasa nimeshachoka, nimeshakunywa maji, nimechoka.
Yeah.
Sasa mimi nimeenda yale maji yale maji yamenipush. Nimeenda kwa pembeni hivi, kulikuwa kuna mti ulikuwa umeota kwenye ule mto. Sasa ule mti nimeenda nimejibana kwenye mizizi ya ule mtu.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Nimejibana sasa, yani hapa sielewi, niko kwa dakika za mwisho. Yani dakika za mwisho nimeshameza maji ya kutosha, watu wanazama kazama kabisa.
Tamusho.
Mtu wa kwanza akamuona kabisa, akaja akafikia jirani na mimi pale, yani nimeshachoka kabisa, yani nimeshanamwangalia hivi, yani nimechoka, yani hata kurusha mkono hivi siwezi bado.
Yeah, huwezi.
Yule jamaa akazama, akaja mle akaniangalia angalia angalia angalia, akanikosa, akapanda.
Mm.
Akashuka mwingine. Aliposhuka mwingine basi akashuka mwingine akanitafuta tafuta pale akakosa.
Mm.
Basi mimi baadaye fahamu yangu ilipotea.
Yeah. Okay.
Nikana sijui nilikufa, sijui nilifanyeje. Lakini wale jamaa kule walinitafuta bila matumaini.
Hawakukupata.
Bila matumaini yoyote.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nimekuja kuibuka siku ya tatu.
Siku ya tatu
Siku ya tatu niko kati kati ya pori.
ndio umekuja kustuka, yani ufahamu.
Yaani ufahamu unakuja kunijia hivi.
Yeah.
Niko kati kati ya pori, alafu nimevaa nguo zangu zile zile nilivyokuwa nazo na viatu vyangu.
Mm.
Sasa nashangaa ile kushangaa na geuka geuka wapi kugeuka. Nacheki kuna mzee kakaa mazingira kama hayo, yani yuko ametulia tu anaangalia.
Yeah. Mm.
Sasa mimi nikabaki nimwangalie yule mzee.
Mhm.
Namwangalia yule mzee haongei chochote. Sasa na mimi nakaa na wapi poli, yani poli sioni, yani sioni mtu, sioni nyumba, yani niko kati kati ya pori.
Yeah. Ndio.
Yani ni miti tu naona na majani.
Okay.
Najiuliza sasa hapa niko wapi hapa?
Yeah.
Basi nafikiria. Kuna budi.
Uh-huh.
Ikabidi nisimame, nikamfuata yule mzee.
Yeah.
Nikamuuliza mzee, kwani hapa niko wapi alafu wewe ni nani?
Okay.
Yule mzee hakunijibu chochote, alitulia tu.
Mm.
Alitulia. Kaniangalia. Sasa niko na tathmini.
Yeah.
Sasa nataka kuondoka, sasa napitia njia gani?
Mm.
Sielewi na niko wapi sijui.
Okay.
Yule mzee baadaye akatoa sauti akisema kwamba mjukuu wangu,
Mm.
usiwe na wasiwasi, hapo ulipo uko sehemu salama.
Okay.
Hebu kwanza njoo ukae jirani hapa na mimi. Pole kwanza kwa yote aliyokukuta.
Yeah.
Basi kakaa nikarudi. Kwani nikakaa nikamwangalia yule mzee, yani sura sijawahi kuiona hata siku moja. Yani katika maisha yangu sijawahi kuiona ile sura na nyingine.
Ni ngeni. Yeah.
Sasa namwangalia, najaribu kumpima na mpima na mpima, akaniambia naona unajaribu kunitafuta kwamba kuvuta kumbukumbu kwamba ulishaniona wapi, lakini naona kama vile umeshashindwa, yani huwezi kukumbuka na huwezi ukanifahamu mimi ni nani.
Yeah. Mm.
Ila mimi ni mkombozi wako.
Okay.